Naam, mtazamaji wa Trend TV, hapa leo tumefikiwa asubuhi hii ya leo tokea zoezi la jana lianze baada tu ya gorofa kudondoka. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba gorofa pale KARIAKOO limeporomoka, na baada ya gorofa hilo kuporomoka ni kwamba jitihada za kuokoa watu zimekuwa zikiendelea tokea jana mpaka usiku, na leo asubuhi alfajiri kabisa bado jitihada zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuokoa baadhi ya watu ambao wamekwama katika gorofa hilo. Sasa kuna jumbe mbalimbali zimeanza kusambaa mitandaoni. Kama unakumbuka katika video iliyopita tumezungumzia kuhusiana na baadhi ya message ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha baadhi ya watu ambao walikuwa wamekwama kwenye kifusi wakiwa wanachati na ndugu zao, wengine wana familia wamekuwa wanawaambia kabisa ndugu zao kwamba wale watoto wao wanahisi kwamba labda wanaweza wasitoke. Umeona kuna wengine wanaonyesha kabisa kukata tamaa, lakini kuna bidada amevujisha voice kupitia ukurasa wake wa Insta, wa TikTok jana, tumekuwekea katika video iliyopita, akiwa anaelezea kwamba yeye anaitwa Rahma na ametokea Mikocheni, ni mzao wa Tanga. Ameelezea kwamba alienda kule kama mteja lakini amekwama, na mpaka muda huo saa 5 usiku jana alikuwa bado yupo huko chini amekwama na hali sio nzuri. Kuna wengine wameanza kulegea, kupoteza matumaini kabisa, lakini ameshukuru kwamba at least wanapata hewa safi, kwa sababu nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya michakato ya kupitisha mirija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu ambao wamekwama kule chini wanapata hewa safi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wanaishiwa nguvu na wengine mpaka kupoteza uhai ni issue ya hewa. Lakini mheshimiwa alivyopitisha ile mirija ya oxygen kule mabomba ili wapate hewa wakati wanaendelea kuchimbua kifusi, imekuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Unaelewa kwamba wamepata nafasi ya kupata afueni kidogo, hewa ni nzuri wanaipata kule chini, kwa sababu vumbi, giza, hewa kutokuwepo, njaa ndo vitu ambavyo, kiu ndo vitu ambavyo vilikuwa vinawafanya wapoteze kabisa matumaini, lakini at least hewa wanapata. Sasa kitu kingine ambacho kinachofanya labda zoezi unaweza ukaona kwamba linaenda taratibu ni kutokana na kwamba hawawezi wakaanza kufukua tu vifusi from nowhere, wanaweza wakasababisha jengo likazidi kuporomoka na likaondoa likawatoa uhai watu wengine ambao wamebaki kule ambao sasa hivi wako salama. Unaelewa? Kwa hiyo zoezi la uokoaji linatumia akili nyingi sana kuhakikisha kwamba gorofa halizidi kuporomoka, otherwise wanaweza wakaanza kufukua tu vifusi bila uangalifu ikapelekea gorofa kuzidi kuporomoka na kukandamiza watu waliobaki. Umeona? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hapa kuna ujumbe mwingine tumekutana nao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania, na tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inakaribia kuzima, imebakia na asilimia 4 tu za chaji. Mimi naitwa Rahma. Huyu dada Rahma huyu yeye aliongea kwenye video, lakini pia ametuma ujumbe sasa huu hapa. Ameandika kwamba mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusufu, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu naandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu akanichukua nafasi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza, ameandika wiji hapa, sijajua alikuwa anamaanisha nini, ya kuuza, nadhani ni uji, ya kuuza uji mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni. Bosi wangu anaitwa Asha, zamani Husia, anaitwa Asha Ramadhani. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu basi inshallah umtafute dada yangu aitwaye Leila, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu. Nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. So huu ni ujumbe ambao ni kama wosia. Umeona huyu Rahma ambaye kuna sauti yake ilikuwa imevuja. Hebu msikilize hapa Rahma mwenyewe sauti yake ilivyovuja. Na huyu ndo alikuja kuandika huu wosia baada ya kuhisi kama endapo kama hatotoka salama basi yeye ni mfanyakazi wa ndani Mikocheni, ametokea Tanga, lakini ana mtoto wake amemwacha kwa rafiki yake. Sasa endapo kama yeye hatotoka salama basi anamuomba rafiki yake ampeleke mtoto yule kwa dada yake amlee.
Naelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Rahma mwenyewe alivujisha pia sauti hii hapa.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa. Na mwenye bidhaa ni huyo mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma. Nimetokea mkoa wa Tanga Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu, tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini. Naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi.
Ya, lakini pia vile vile kuna ujumbe mwingine ambao na wenyewe pia umesambaa huko mtandaoni ukiwa unaonyesha mambo hayo hayo ambayo yanaendelea, hususan kwa watu ambao wamekwama wakiwa wanaeleza jinsi ambavyo mazito wanayoyapitia wakiwa bado chini. Okay, kuna mtu hapa ameandika kwamba Mungu awaponye, amponye huyu binti, kiukweli nimelia kwa uchungu mno. Kuna bidada hapa anaitwa Jacqueline OG amekuja kucomment hivyo. Damas amesema kwamba Mungu atawafanyia wepesi, watatoka wakiwa hai kabisa. Yesu yu pamoja nasi daima. Kwa mtu hapa amesema bwana, kiukweli dadangu utakuja kutoka tu ukiwa salama, Mungu akutie nguvu, Mungu atakusaidia. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Mungu naomba uwasaidie viumbe wako Baba. Subhanallah, hata sijui cha kuandika hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kiukweli mimi ninasoma huku machozi yananitoka, dunia ni ubatili mtupu, tungeomba msaada hata kwa majirani wetu. Wapo hai jamani, hawa watu huko chini wanateseka kwa hivi hivi wakutane na umauti wakiwa wanajiona. Mungu tuhurumie, fanya njia kwa ndugu zetu, wewe unaweza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.